Chukua huyu bwana pamoja na wenzie ambayo wanauza sukari kinyume na maelekezo ya serikali.
Huu ni msako wa kamati ya usalama wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile, na hapa ni duka kwa duka mjini Sumbawanga.
Ambao wanakutana changamoto hii wafike ofisi ya mkuu wa wilaya, na bahati nzuri nishagawa namba zangu zote, maana ukifanya kuficha wewe ndio unayeumia. Huko mkuu wa wilaya hayupo huko unakonunua sukari shilingi 4500, lakini ukitoa taarifa itanifanya mimi nikusaidie wewe kununua sukari kwa bei iliyoelekezwa na serikali.
Kilio kwa wananchi hakijakoma bado.
Yaani hatuelewi saizi, hadi tumeacha kunywa na chai, watoto wetu uji tunawekea chumvi, sukari imepanda bei, yani hatuelewi, sijui ni kwa ajili ya nini.
Hivyo basi sisi kama wanawake wajasiriamali, hasa wale tunaojihusisha na mama ntilie na wauzaji wa chakula, imekuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bei imekuwa ghali na upatikanaji umekuwa ni mchache.
Hivi karibuni ilionekana meli kubwa iliyotia nanga kwenye bandari ya Dar es Salaam ikisemwa kuwa imeletwa na tani za sukari ili kupambana na uhaba wa bidhaa hiyo hapa nchini, licha ya kuwa Rukwa ni moja ya mkoa ambayo iko jirani na nchi mbili za Zambia na Malawi ambako kunazalishwa sukari nyingi, huku wananchi wa mkoa huu na mikoa jirani wakipigwa marufuku na TRA kununua sukari hiyo kutoka nchi jirani kwa bei ya rejareja katika mitaa ya boda ya Tunduma. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.